Nilichojifunza leo katika mabadiliko ya tabia ya nchi, kwanza hiyo maana halisi ya tabia ya nchi. Yaani nimejua kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanachukua muda mrefu. Iko ambacho nilikuwa sikijui kama mabadiliko ya tabia ya nchi yanachukua muda mrefu. Alafu tena nilichojifunza, kumbe wanadamu ni chanzo kikuu cha kuchangia katika mabadiliko ya hali ya nchi, kwa sababu sisi binadamu ndo tunaokata miti, na ukishakata miti yani tuchukulie miti yote hapa tukiikata utakuja ukame, na ukishakuja ukame utasababisha njaa, na hiyo njaa itatukumba tena sisi wenyewe. Kwa hiyo nimechojifunza, wanadamu ni sababu kubwa ya mabadiliko ya hali ya nchi, na hiyo sababu inaenda kuwaletea maafa wenyewe wenyewe bila kugundua.
Asante. Swali ya pili ni mbona hii mabadiliko ya inatoaje tena? Mabadiliko Hali ya nchi mbona ni muhimu kwa nyie Wasichana kabisa.
hali ya nchi. wasichana? Ni muhimu kwa sisi wasichana. Ni muhimu kwa sisi wasichana kwa sababu ninavyojua mimi, msichana ndo kioo cha jamii. Tuchukulie kwenye familia. Tukienda kwenye familia, ya mimi naenda tu kwenye familia, siendi kwenye taifa. Tukienda kwenye familia, mama, yani mama ndo mchango mkubwa wa familia. Ye baba kazi yake kutafuta na kuleta nyumbani. Yeye mama atashughulika kupika, anashughulika kuangalia watoto, anashughulika shule mtoto leo kaenda au hajaenda. Lakini baba kwanza, baba hakai sana nyumbani, ni muda mchache sana unamkuta nyumbani. Lakini mama yeye muda wote unamkuta nyumbani, yeye ndo anaangalia watoto. Ndo maana nikasema msichana ndo kioo cha jamii. Ukimtengeneza msichana mmoja, jihesabia umetengeneza jamii 11. Na ukimharibu msichana mmoja, basi umeharibu jamii 11.